Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na mulwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Tunaelekea mwezi ambao vijana wengi wanajipambanua, wanajionyesha, wanafurahia, lakini pia ni mwezi ambao kwa namna moja ama nyingine unakuwa na vipindi tofauti tofauti vya majonzi kwa baadhi ya watu, lakini wengine wakifurahia sana. Ni mwezi wa wapendanao. Yes, Februari. Watu wabongo wanasema tunatoka Januari kwenye stress za pesa, maisha magumu, tunaingia Februari kwenye stress za mapenzi. Bongo haina kupumzika. Yes, tukielekea siku ya wapendanao tarehe 14 mwezi Februari, mambo mengi yamezidi kuibuka katika kapo kubwa ambazo tulizizoea kwa namna moja ama nyingine na zilikuwa maarufu sana. Rayvanny ni miongoni mwa watu sasa ambao wanakuja kuelewa zaidi kile kilichosemwa na wahenga kwamba mchumba huwa asomeshwi. Yes, nadhani saa hizi ndo kinamkaa akilini. Unajua kipindi ambacho Rayvanny yupo na mwanadada Paula alikuwa kama hasikii hivi, haambiliki, na alikuwa busy sana na mwanadada Paula. Miongoni mwa vitu ambavyo amevifanya kwa nafasi kubwa sana na watu wamevizungumza ilikuwa ni kumlipia ada yake shuleni. Unajua ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine wabongo wengi sana walisema, mpaka tukasema watu wamemwandama kijana wa watu maneno mengi juu ya kumlipia mpenzi wake ada. Wengi walisema mchumba huwa asomeshwi kwa sababu kuna mambo mengi huwa anaweza akajitokeza hapo kati. Kwa mfano tu wa kawaida, Paula ni kijana mdogo kabisa, binti wa miaka 19 kwa sasa. Yes, ana safari ndefu ya masomo yake, miaka mitatu. Ndani ya miaka mitatu Raymond Mwakyusa yuko zake Bongo akiendelea kumsubiri Paula amalize masomo Uturuki. Sawa, itavumilika katika miaka hiyo mitatu. Je, mara baada ya miaka mitatu Paula atakuwa na umri wa miaka 22. Je, atakuwa tayari kuingia kwenye ndoa? Kitu ambacho ni big no ni kwamba bado ataendelea kuchukua miaka mingine tena mbeleni ya kuendelea kusubiriana, jambo ambalo wabongo wengi walisema hapa hakuna ndoa, na kama unataka kumsomesha basi ni hasara itakayokuja upande wako. Sasa Rayvanny ni kama aliziba masikio, na hata kama alisikia basi hakuelewa kilichokuwa kinasemwa, ila kwa hili lililotokea sasa nadhani ndipo akili inapomkaa sawa. Ukipita katika ukurasa wa Instagram wa Paula, amefuta picha zote ambazo alikuwa pamoja na Rayvanny. Hii inakuja kutupa picha moja kwa moja kwamba hakuna linaloendelea kati yao. Yes, kwamba kafuta picha zote ambazo walipiga zile moments walizokuwa na share pamoja na Rayvanny hazipo tena katika ukurasa wake wa Instagram. Kafuta kila kitu, lakini pia ukisearch jina la Rayvanny katika ukurasa wake wa Instagram inaonyesha hakuna kabisa. Ina maana tayari amemunfollow. Kitu ambacho watu wengi wanazungumza, wanasema tunarejea yale tuliyokuambia Rayvanny kwamba huyu mtoto si mtoto mdogo kama unavyofikiria, ni mdangaji mzuri kabisa. Sasa swala la kujiuliza hapa ni je, aliyesababisha mapenzi haya yakavunjika ni Rayvanny ama ni yeye mwenyewe Paula? Watu wengi wanamwangushia msalaba huu Paula kwamba yeye ndiye aliyemsaliti Rayvanny, huenda akapata sponsor mwingine na ishuka hizo hapo. Lakini katika hali ya kawaida utajiuliza, unamsaliti vipi mtu ambaye anakulipia ada mamilioni ya pesa chuoni? Na si chuo cha kitoto, si chuo cha kawaida, ni chuo ambacho gharama yake si ndogo. Je, au ndo tunarejea kwenye ule usemi uliokuwa unasema kwamba hawa watu huenda kukuwa na mahusiano ilikuwa ni drama, watu wameingia mkataba, tulipie ada alafu tuigize, kitu ambacho ni big no pia, kwa sababu kama ingekuwa ni drama isingekuwa rahisi kwa Rayvanny kufanya kitu ambacho alimfanyia ndugu yake Harmonize. Maana kipindi ambacho Kajala Masanja yuko busy na Harmonize ndo kipindi hicho hicho Rayvanny akawa busy na mtoto wake ambaye ni Paula. Lakini Paula ni mjanja by the way, mpaka kesho ni mtu ambaye hajaruhusu comment katika Instagram account yake. Posti zozote huwezi uka comment, sana sana uta like tu. Hii imemfanya kuishi maisha yake na asijue watu wanamzungumzia nini, japo kuna watu ambao wanaposti. Na jana bwana aliweka katika Insta story kwamba kama anasema Valentine's Day ni kwa watoto kuanzia miaka 22 kushuka chini huko. Ukiwa above hapo na 25 na ngapi, wewe ni shangazi, subiri siku ya wanawake duniani. Kitu ambacho watu wamepeleka moja kwa moja kwamba hili ni dongo kwenda kwa Fahyma. Maana kipindi ambacho wao wanaachana, Fahyma amekuwa katika hali ya furaha sana na amekuwa akiendelea na maisha yake kama kawaida. Huku pia naye aliweka status ambayo inaonyesha akicheza wimbo ambao una maudhui ya moja kwa moja kumsema mtu ambaye alihisi hatoachika wala alihisi mapenzi yake yatadumu milele. Kwa ni vita chini kwa chini ya mwanadada Paula na Fahyma, lakini ikumbukwe tu kwamba Fahyma ni mzazi mwenza wa Rayvanny. Wana kitu ambacho kinaweza kikawaunganisha kirahisi zaidi kuliko Paula. Sasa sijui Mwakyusa ataenda kudai ada zake arejeshewe au ndo kikienda kwa mpenzi akirudishwe hicho. Pole sana Rayvanny, lakini pia ukipita katika ukurasa wake na yeye amesha munfollow tayari Paula. Kwa haya ni maisha mapya ambayo vijana wanakuja kuyaishi. Turudi kwa Paula, wengi wanahisi kwamba tayari anaweza kama amekutana na ngozi nyeupe huko chuoni kwa sasa, na huenda tayari kuna mtu ambaye ameshachukua nafasi ya Rayvanny, kwa sababu ameonekana akipost picha nyingi za furaha akiwa peke yake maeneo tofauti tofauti, jambo ambalo kwa Rayvanny bana limepungua. Maana zamani ilikuwa tunaona picha za pamoja na nini, na tulianza kushtukia hii issue tangu mwezi wa 12, kipindi ambacho Rayvanny alikuwa busy sana na mambo yake, anaposti vitu vyake, lakini kitu kilichokuwa kinatia nguvu na hamasa kwa watu waliokuwa wanapenda hii couple ni kwamba bado katika profile picture ya mwanadada Paula kulikuwa na picha ya Rayvanny. Hiki ndio kitu ambacho kilikuwa kinapa nguvu watu kwamba hawa huenda bado wako pamoja, bado wako pamoja, huenda kuna hili, huenda kuna lile. So ikawa ni ngumu kutabiri ama kuzungumza kama hawa watu hawako pamoja. Sasa ule utabiri wa watu kwamba hatimaye kwamba wataachana tu umetimia. So ni furaha kwa wale ambao waliomba kapo hii ivunjike, lakini wengi ambao walikuwa wanaipenda wanamshushia sana lawama Fahyma kwamba yeye ndo chanzo cha kuvunja mahusiano haya. Lakini katika swala la kawaida, ni nani ambaye anatakiwa kulaumiwa? Huwezi kumlaumu Fahyma. Fahyma yule alikuwa ni mume wake kabisa, mzazi mwenza. Sidhani kama yeye angefurahia aondoke na kuachwa hivi hivi, japo inasemekana ni expensive, lakini hata ungekuwa wewe ndugu mpenzi mtazamaji, sidhani kama ingekuwa ni jambo la kufurahi kwako mume kuondoka. Lakini pia sidhani kama ungehuzunika kuachana kwa mume wako na mtu aliyekuibia. So lazima ungefurahi na kuendelea na maisha yako kwa furaha kabisa. So nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Acha ujumbe wako hapo sehemu ya comments, ni ya kujidai. Andika unachohisi kwako ni sahihi kabisa, lakini usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe upande wa kulia, maandishi mekundu, bonyeza subscribe, kisha gusa alama ya kengele itakayokujia, bonyeza sehemu imeandikwa all notifications. Hii itakufanya kujiunga na Hatua TV na kupata updates mbali mbali punde tu zinapopandishwa hewani. Kumbuka kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema zaidi, maana Hatua TV with you everywhere.